Wa siku moja akapasa sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Baada ya siku 40 Ninawi unaangamizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huu ujumbe ninaosema kwa dunia, neno la Bwana linazungumza kwa habari ya kutubu dunia. Mimi ninapiga kelele kwa sababu kwa ajili ya dunia. Nataka niwaambie watu wa Mungu, hatujui kuna nini mbele. Hatujui mwaka 2026 kwetu itakuwa ni tutaimaliza. Dunia, nazungumza na dunia. Bwana anasema kwamba siku wakati wowote dunia inaenda kuangamia. Hukumu ijayo katika ulimwengu. Ninazungumza kwa habari ya matengenezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia, maandiko anazungumza kitabu cha Isaya sura yake ya 24. Kuepuka hukumu ijayo. Isikilize sauti hii mtu wa Mungu inayosema. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku tatu, siku moja, akapasa sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia, muda tusiozani, dunia inaangamizwa. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, yawezekana Afrika hii, yawezekana mabara ya Uchina huko, Ugiriki, Ethiopia, wakati tusiozani dunia inaangamia. Wakati usiozani dunia inaangamia. Wakati tusiozani kuna kitu kizito kitashuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza kwa habari ya kujiepusha na hukumu ijayo. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambie hizi sio halisi. Hizi sio ni habari za wanasayansi. Ni habari ambazo ni unabii unazungumza. Unabii katika nyakati za mwisho unazungumza. Yona akapasa sauti yake. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Mungu aleti kadabu kabla ya kutoa taarifa. Parapanda ailii kabla ya Bwana kutoa taarifa. Anazungumza na dunia kwa habari ya kufanya mageuzo. Dunia shuka chini waomboleze. Anachokisema Bwana wakati umeisha. Anahitaji tugeuke watu wa Mungu. Anahitaji tuingie kwenye toba. Anahitaji tuingie kwenye toba ya kutoka moyoni. Nikafundisha nikasema toba inabadilisha. Toba inaleta uzima katika ulimwengu wote. Dunia, sauti ya Bwana inapembeleza. Inakuhitaji ugeuke. Machafuko umefanya imetosha. Sio wakati wa kuishi dhambini umeisha. Wakati wa kuishi katika kufuru ya Bwana umeisha. Wakati wa kumkufuru Roho wa Bwana umeisha duniani. Wakati umeisha, watu wa Mungu, nataka niwaambie tugeuke. Dunia ina ndani yake kuna vijana. Dunia ndani yake kuna mabinti. Dunia ndani yake kuna wababa, kuna wamama. Dunia ndani yake kuna manabii. Dunia ndani yake kuna mitume. Dunia ndani yake kuna malaisi. Dunia ndani yake kuna watoto kwa wakubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema na dunia, mtu wa Mungu, mahali popote unisikie. Yona akahubiri akapasa sauti yake. Siku 40 itakapotimia kabla mjageuka, kuna maangamizo yanakuja. Na mimi nawaambia mtu wa Mungu, mahali popote ulipo duniani kote, wakati tusiozani, hukumu inakuja kujia ulimwengu. Hukumu inaujia ulimwengu, watu wa Mungu. Nataka nikwambie, kama ulikuwa umejisahau dunia, fanya matengenezo sasa. Achana wanasayansi, geuka. Wewe mwanasayansi, nasema na wewe, geuka duniani kote. Bwana anakuita. Bwana anahitaji watu wageuke. Bwana anahitaji dunia igeuke. Dunia kuwa na wanadamu ndani yake. Haiwi dunia bila wanadamu. Manake chanzo, dunia imechafuka kwa sababu ya wanadamu. Dunia imechafuka kwa sababu ya uelewa wa wanadamu ambao ni udogo sana, ambapo Bwana akampendelea.
Sauti ya Bwana inapasa kelele, inasema kwamba ikubali neema kabla jioni, kabla jua lijazama. Sauti ya Bwana inaendelea kupiga kelele kupitia maandamano. Sauti ya Bwana inapiga kelele kupitia vita. Sauti ya Bwana inapiga kelele ulimwenguni kote. Tunaona ndugu zetu wa Kongo, damu zinanukia, vita vinaendelea. Kila taifa kuna vita. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sauti ya Bwana inasema duniani kote mkubali neema. Ikubali neema wakati umeisha. Nikatuma kipindi kasema kwamba lango la toba li karibu kufungwa. Ikubali neema kabla ya lango la toba lijafungwa, mtu wa Mungu. Ninapiga kelele kama Yona kipindi kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikubali neema, mtu wa Mungu. Nazungumza na dunia mahali popote ulipo, ikiwa umemezeshwa giza, Yesu anasema kwamba njooni kwangu tusemezane. Dunia tuzungumze sasa, wakati umeisha. Dunia isatikini sauti ya Kristo sasa. Mataifa jaribuni, tukae chini tuzungumze. Yesu yuko mlangoni, tuikubali neema. Mstari wa 5. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Ndiyo nia yangu, tamanio langu dunia, tamanio langu tugeuke, manaka hawakumwona. Kuna tabia inaendelea Afrika hii wanapumbazwa. Kuna tabia inaendelea katika mabara ya Ulaya, katika taifa la Marekani kuna tabia ya giza inaendelea, ya kwamba wanaambiwa ya kwamba hapana, wale ni wanadamu wanapiga kelele zao, mnafunga ufahamu. Nataka nikwambie dunia kipindi kile, mji ule mkubwa, hawakumwona Yona, bali waliona Mungu ndani ya Yona. Waliona sauti ya Bwana ndani ya Yona, waliona ujumbe wa Kristo ndani ya Yona, waliona nguvu, waliona nguvu, waliona Yesu ndani ya Yona akipiga kelele, akiutakia mema Ninawi. Hata sasa Yesu Kristo anaitakia mema dunia, anaitakia mema Afrika, anaitakia mema ulimwenguni kote. Anasema ya kwamba tufanye matengenezo, geuze. Sikia sauti ya mtumishi wa Mungu unayemsikia anahubiri mahali popote ulipo, ikubali neema. Wakati watu wa Mungu umeisha. Dunia geuka, Yesu anakuita. Geuka mwanadamu, Yesu anakuhitaji, kubali neema. Geuka dunia yote, usimwone tena mwanadamu. Wakati wa kucheza na Bwana umeisha. Usimwone tena huyo mhubiri kama yeye ndio. Muone Mungu ndani yake, ione sauti ya Mungu ndani yake. Usione tena ya kwamba vitu, usione vita ya kwamba ni mambo ya kawaida. Ona unabii uliotabiriwa na Yesu Kristo katika unabii kitabu cha Mathayo 24. Mtasikia vita mahali mahali, mtasikia tetemeko kila nchi, mtasikia upendo wa wengi utapoa. Mtakaposikia hayo, mkikubali neema dunia, uikubali neema dunia. Pamoja na kwamba nchi yetu imeendelea sana, pamoja na taifa lako limeendelea sana, ikubali neema na watu wako. Nazungumza na wafalme, isikie sauti ya Bwana. Kisha ukishaisikia itisha ombolezo. Dunia sasa iko katika agano la uharibifu, iko katika giza nene. Roho ya Yezebeli kuwasukuma watu kuabudu miungu tena, kuwarudisha katika giza, kuwarudisha katika uharibifu, kuandikisha majina yao katika kitabu cha hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza na wafalme, isikieni sauti ya Bwana duniani kote. Napasa sauti kama mjumbe siku ya leo, ni mara moja tu nazungumza. Ikubali neema, neema itakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati tulio nao tuko katika maombolezo, dunia iko katika giza. Huu sio wakati wa kucheka tena, dunia imeoza. Ninapozungumza dunia kuoza, maanake mwanadamu ameoza, ametoka katika njia zake, yuko katika giza, amelemewa na mizigo ya dhambi pamoja na wafalme wake.
Na hii inayojaribu sana, nikaona kina kipindi kina trendi mtandaoni, mtoto amehukumiwa wa miaka 2 kwa sababu amekutwa na neno la Bwana. Yaani amekutwa na upanga, amehukumiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amekutwa na upanga, anahukumiwa, anakutwa na habari ya matengenezo, anahukumiwa, anaonekana ni muasi. Kitabu cha Isaya hapo anasema kwamba ole wake yeye atakayegeuza ubaya kuwa wema. Dunia leo hii imegeuza ubaya kuwa wema, imegeuza ushoga kuwa halali, na habari nzuri ikageuzwa kuwa ubaya. Yaani mtu anapozungumza habari ya kutubu, maana kanawindwa kama mnyama. Mtu anayepiga kelele kwa habari ya kusanua watu kwa ajili ya kuepusha na hukumu ijayo, anakuwa kama asi, anawindwa kama mnyama. Habari hii ikatokea kwa mtumishi wa Mungu Mtishbi Elia, akahubiri, akasimama kwa neno la Bwana kwa ajili ya kupigana vita vya kiroho na Mungu yule aliyekuwa Mungu Yezebeli, Mungu wa giza asiyekuwa na makao, Mungu anayezulula, anayechochea watu kuingia kwenye giza, anayechochea wafalme kuingia kwenye giza, anayechochea wafalme kuaminisha katika giza. Akasema, nitasimama kwa neno la Bwana, hakutakuwa na umande wa mvua kwa neno la Bwana. Mtu wa Mungu, kuna machafuko, kuna hatari inakuja kupitia dunia, kuna dhiki ulimwengu unakwenda kupitia, kuna machozi wanadamu watakwenda kulia na hakuna atakayeyafuta yale machozi. Kuna kilio dunia itakwenda kukipata, kuna njaa isiyo ya kawaida duniani kote itaenea, damu zitamwagika, njaa, kutakosa mvua. Ni dalili hizo. Fanya matengenezo dunia, fanya matengenezo rafiki, mahali ulipo. Ndani ya dunia kuna viwete, ndani ya kuna vipofu toka kuzaliwa tumboni mwa mazao. Ikubali neema, hukumu ijayo. Mstari wa 6. Habari ikamfikia mfalme. Nazungumza na wafalme. Yawezekana habari itawafikia. Yawezekana habari hizi zingine zimeshakwisha kuwafikia kwa lugha hiyo unayesikia, lakini ukapuzia. Duniani kote nazungumza. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi. Habari inakufikia mfalme wa Kongo. Habari inakufikia mfalme yoyote unayesikia lugha hii. Sijajua unaipokeleaje ujumbe huu. Sijajua unaipokeleaje sauti hii. Sijajua unaichukuliaje sauti hii. Sijajua ulimwengu itawafikia habari hii. Ndani ya mtu kuna ufalme. Ndani ya mtu kuna mji. Na kiongozi ni huyo mtu. Sijajua utaipokeaje habari hii, mtu wa Mungu. Sijajua utaipokeaje habari hii. Inawezekana itakukuta huko kitandani, itakukuta kwenye baa, utafungua TikTok, itakukuta hii habari. Yawezekana utafungua simu yako ukiwa umepumzika, ni kiongozi. Yawezekana itakufikia, sijui unaipokeaje. Yawezekana utaipokea kama sauti ya mwanadamu, utampuzia kama mwanadamu, utampuzia kama Yohana, utampuzia kama mtu ambaye utamzania ana dini na yeye. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Sauti ya radi, mji ule ukaanza kugeuka, wakaisikia sauti ya Bwana, wakaokolewa, wakapata kibali mbele za Bwana. Mtu wa Mungu, ninazungumza na mahali popote ulipo, hicho kitu ulichokalia toka tu. Huo utajiri ulio na vieti ulivyo navyo, toka tu hapo. Vaa vazi la kuomboleza rohoni. Vaa roho ya toba ndani. Tuko wakati wa mwisho mno. Vaa roho ya toba. Vaa roho ya toba, mtu wa Mungu. Vaa roho ya toba ndani yako. Toba inageuza moyo. Toba inabadilisha sura. Wokovu unabadili mtu. Wokovu unabadili tabia. Wokovu unambadilisha mtu tabia. Wokovu unabadili makahaba.
Wokovu unawabadili mashoga, wokovu unawabadili wezi, unambadili mtu ambaye ni kibaka. Wokovu, Yesu Kristo ndiyo wokovu, anabadili mtu, anabadili wafalme, anabadili wafalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Anabadili dunia. Ni Mungu mwenye nguvu.